Ya mpango wa muda mfupi tulionayo Kilolo, tumemaliza kutekeleza kwa upande wa Kilolo kuna mradi ambao tumeanza kutekeleza. Sikusema hapa kwa sababu ndio kwanza tumeanza na tunatarajia utaanza, tumepata fedha na tunatarajia tutaanza kutekeleza. Unagharimu shilingi milioni 845. Huu una lengo la angalau kuongeza chanzo. Hatutafikia changamoto kubwa sana ya Kilolo, hatuna maji ya kutosha. Lakini tunaongeza chanzo kimoja kinaitwa Mwasongela 2. Kama wewe ni mwenyeji sana wa Kilolo utakuwa unakifahamu, kiweze kuzalisha angalau mita za ujazo 670 kwa siku. Hii haitakuwa imetatua tatizo lile kufikia mwisho, lakini angalau itakuwa limepunguza. Ndio mpango wa muda mfupi tulionayo, na tunasema kwamba tunatarajia mradi utakamilika kabla ya mwaka huu kuisha, kwa maana mwezi Juni itakuwa tumeukamilisha, utakuwa umepunguza lile tatizo kwa upande wa Kilolo. Kwa hiyo mradi huu tumeshapata goni ya kutekeleza na Wizara ya Maji na tunatarajia kuanza kutekeleza soon katika kujaribu kupunguza ile changamoto iliyoko kwa upande wa Kilolo kwa kutokuwa na, kuna mgao kidogo Kilolo, tunakubali kuna mgao kutokana na maji kutosheleza, lakini at least wale wanaopata wanapata si chini ya saa 18 kwa siku. Umeuliza habari ya prepaid kwamba wameipokea vipi. Naweza nikasema ukweli, wakati tunaanza kuifunga ilikuwa wakati tunaanza kufunga mwaka 2015 ndio tulianza kuzifunga, tulianza majaribio na kuanza kuzifunga. Ilikuwa changamoto kidogo, lazima tuseme, sababu inapokuja teknolojia siku zote watu wanakuwa na hofu. Lakini mbinu tuliotumia, tulianza na viongozi wakuu wa mkoa, kwa maana tulianza na mkuu kumwelimisha mkuu wa mkoa, rasi na DC, ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kuwafungia hizi mita. Kwa hiyo baada ya kuwafungia na wakazitumia, kwanza walisema tufungieni sisi ili msije mkaenda, kutokana na hofu walionao wananchi, tufungeni kwanza sisi, tukijiridhisha kwamba zinafanya kazi vizuri, basi sisi tutakuwa maadvocate wenu kwa wananchi kuhusu hizi mita. Kwa hiyo tukaanza kuwafungia wao, baada ya kuona ni mita nzuri tu kama wanavyotumia LUKU TANESCO tunavyotumia, basi wakasema tu roll out kwenda kwa wananchi. Ndio tulipoanza kwenda kwa wananchi, na mwananchi alivyokuwa anamfikia mkuu wa mkoa, mbona tunafungiwa hizi? Mkuu wa mkoa anamwambia ni nzuri sana, tumefunga kwangu, hata mimi ninayo, haina shida. Na mwisho wa siku mpaka sasa hivi wananchi wanaozihitaji ni wengi sana kuliko uwezo wetu wa kuzifunga, kwa sababu hizi mita zina gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo mahitaji sasa hivi ni makubwa sana, tofauti na hapo awali ambapo wananchi walikuwa na wasiwasi kuhusu hizi prepaid. Kwa hiyo mapokeo kwa kweli mwanzoni naweza kusema walikuwa na wasiwasi, lakini ndani ya baada ya mwaka mmoja tu na baada ya hapo miaka takribani sasa hivi tunaenda 8 9, kwa kweli hatuna shida kabisa na wananchi kuhusu kupokea hizi mita. Na nashauri mamlaka nyingi zimekwisha anza, nyingi zimekwisha kuja kujifunza pale IRUWASA namna zinavyofanya kazi na kuwahoji wananchi, na nyingine zimekwisha anza. Kwa hiyo ni rai yetu tu pia kwamba mamlaka nyingine ziweze kuendelea na ufungaji wa mita hizi za prepaid. Kwa kweli zinamfanya mwananchi awe aamini kile ambacho anakitumia kwa kiasi kikubwa. Ni kweli tuna madeni makubwa. Taasisi za serikali naweza nikasema sio makubwa sana, ni chache zilizobaki nazo, sababu baada ya kufungia mita za malipo kabla walikubali, kwa sababu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, kwa kweli taasisi nyingi tumezifungia za serikali zote isipokuwa sehemu nyeti sana. Kwa mfano gereza la ambalo wanakaa wafungwa ndio ambako hatujafunga mita ya prepaid, lakini kwa maafisa wote ambao wanahusika tumefunga mita za prepaid. Kwa hiyo kuanzia pale deni la serikali naweza nikasema lilipungua kwa kiasi, lilibaki pale pale, alikuongezeka angalau, na ndio tunaendelea kupambana nalo liweze kupungua. Kwa kiasi kikubwa sasa hivi kwa Iringa naweza nikasema wananchi wa kawaida ndio wenye madeni makubwa. Madeni kwa ujumla yanafikia ni zaidi ya bilioni 2 kwa sasa hivi, na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa. Mbinu tunazotumia sasa hivi tunafikia hatua ya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Ni kitu ambacho hatupendi sana, lakini pale ambapo imeshindikana sana tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo madeni yetu, kama uliouliza kuhusu madeni, kwa kweli madeni yako bilioni 2 na kidogo kwa sasa hivi. Uharibifu umeathiri vipi? Nafikiri kwa maanisha umeathiri vipi hali ya huduma. Kwa kweli naweza nikasema Iringa katika misimu, katika vipindi miaka 2 hii maji ya mto alishuka sana. Hatukuathirika, lakini ilikuwa imefikia mahali unaomba Mungu wiki 2 zisipite kabla ya mvua kunyesha. Mtakumbuka mwaka jana wakati Dar es Salaam imekuwa katika hali ngumu sana. Iringa nayo kiasi cha mto kilishuka sana, kiasi kwamba zingepita wiki 2 3 bila mvua kunyesha tungeanza hali ya mgao kama ambavyo ilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hali ya uharibifu wa vyanzo ilivyotuathiri. Hatukufikia ile hatua ya kwenda kwenye mgao, lakini ilikuwa bado kidogo twende kwenye mgao. The same this year, kiasi cha maji kilishuka sana. Mvua isingenyesha kwenye vyanzo vya maji kwenye milima ya Kilolo na Mufindi, ndani ya mwezi mmoja probably tungeweza tena kuanza swala la kuweka mgao. Kwa hiyo hizo ndio athari ambazo tunaziona tusipokuwa makini katika kudhibiti uharibifu, basi tutaelekea kwenye hali ya migao, kitu ambacho wananchi wa Iringa hawajazoea kabisa na tutegemee kitokee. Na ndio maana tunaenda kwenye hizo option kutafuta vyanzo vingine, lakini pia kuna vingine ambavyo sijazungumza. Tuna mpango na DDCA kujaribu kuchimba visima maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo vingi mbadala pale ambapo kipindi cha ukame kinakuwa prolonged, yani kinakuwa kirefu, tuweze kuwa na alternative ya kuwapatia wananchi wetu maji na wasiathirike. Lakini pia umeuliza asilimia hii ni ndogo, why imekuwa chini sana? Ni kweli asilimia 6.8 ni ndogo sana, na kama zilivyo mamlaka nyingi, effort kubwa tulikuwa tunaweka sana effort kubwa katika kuhakikisha kwanza mwananchi anapata huduma, kwa sababu mwananchi hata ukimuuliza sasa hivi hana maji, umpelekee mtandao wa kutoa maji taka au umpelekee maji, option yake ya kwanza itakuwa ni naomba niletee kwanza huduma ya maji niipate, kwa sababu huduma ya maji taka ana uwezo wa kuipata kwa kuchimba septic tanks, na wewe unakuja kumnyonyea pale ambapo inakuwa imejaa. Kwa hiyo nguvu kubwa tuliiweka, mamlaka nyingi tumeweka katika kuhakikisha kwanza tunamtua mama ndoo kichwani, halafu tunaenda tena kwenye swala la usafi wa mazingira. Na ndio maana katika mradi huu sehemu component kubwa sana inaenda pia kwenye swala la usafi wa mazingira kwa maana ya mtandao wa maji taka na mabwawa ya kutibu maji taka. Kuna mwandishi sikupata jina, lakini mwanadada kutoka Star TV. Swali la kwanza, mbinu tunazotumia kuwaelimisha, nafikiri kutumia mbinu tunazotumia katika kuwaelimisha wananchi. Kwa nazungumza haraka kweli yule dada, sikupata vizuri. Nitaanza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Okay. Ya, hii ndo moja ya mbinu tunazotumia kwa kweli. Niko na mkuu wa kitengo cha mahusiano, ni mbinu tunazozitumia kwa kweli ni nyingi sana. Moja, kabla ya kufikia kwenye kuenforce, tunajaribu sana kukaa na wale wananchi kuwaelewesha. Tumeunda vikundi mbalimbali vya jamii ambavyo tunawapatia misaada kwa ajili ya kusaidia kulinda mazingira. Kwa mfano, tunavyo vikundi viwili. Katika chanzo chetu kimoja tumeweka kikundi ambacho tumewapatia mizinga ya nyuki. Kwa hiyo wanaweka katika vile vyanzo vyetu, wanakuwa wanalinda wao wenyewe kwa wenyewe, wanatusaidia katika swala hilo ili kuhakikisha kwamba yeyote anaingia pale kwa ajili ya uchafuzi au kuharibu chanzo, na wenyewe wanaweza kumkabili na kusimamisha ile swala, na wamekubaliana katika kijiji. Kwa hiyo tunawa finance kwa njia hiyo. Kwa upande wa chanzo chetu kikuu cha Mto Ruaha pia tunacho kikundi kingine, tunawapa support kwa kuwapa miti ya kupanda, lakini kwa maana ya shughuli zao za kijamii pia tunawasupport kama hivyo kuwapa mizinga ya nyuki ambayo tunawasaidia kuweka kwenye vyanzo. Lakini bado effort kubwa inahitajika kama nilivyozungumza kutoka kwa wanahabari, kwa sababu hili swala ni kubwa. Vyanzo vyetu havitokei pale eneo la mjini tu, vinatoka mbali hata nje ya mkoa au nje ya wilaya. Kwa hiyo inabidi tulinde vyanzo kuanzia pale, ni swala ambalo ni shirikishi kwa kweli. Inabidi tulinde kuanzia pale mpaka sehemu tulinde mpaka sehemu ambapo maji yanaanzia kabisa. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo tunashirikiana na wenzetu wa wilaya nyingine kutoka, ukiachilia mbali wilaya ya Iringa kuweza kulikabili. Lakini kwa maana sisi na bonde tunajitahidi sana kuenforce pale ambapo inabidi kutumia sheria kuwaondoa. Kuna ambao tumewakamata wakifyatua tofali, tumechukua zile tofali wameconfiscate watu wa bonde la Rufiji, wametoa kwa shule kwa ajili ya kujengea madarasa. Hizi ni pale ambapo zile effort nyingine zimekuwa zimeshindikana kabisa za kuwatoa katika maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni swala kwa kweli naweza nikasema ni la kwetu sote, na kama nilivyosema mtusaidie sana pia katika eneo hili ili kufikisha ujumbe wa athari zinazopatikana kutokana na uharibifu wa hivi vyanzo. Kuna swala la kupeleka bili bila maji. Kwa Iringa kwa kweli ni ngumu kupeleka bili bila maji kwa sababu kama nilivyozungumza maji yanapatikana kwa wastani wa saa 23. Labda naweza kalalamikia bili nimekuwa kubwa kutokana na matumizi yake, lakini sio bili bila maji. Hatuna changamoto hii, na hata ukiangalia malalamiko yetu yanayokuja kwa sababu tunayarekodi, hamna mtu anayesema kwamba nimeletewa bili lakini maji hayakuwepo. Ni kwamba atasema sikutumia maybe na hisi sijatumia mengi kiasi hiki, lakini ni ule uelewa tu wa kutokujua mita inasomwaje na matumizi mazuri ya maji, na ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa. Kwa hiyo naweza kusema hii changamoto kwa kweli kwetu sisi sio tatizo. Sio tatizo wala sio changamoto kwetu.